Hiyo sio issue ndugu yangu. Yaani saizi wawili wawili ndo mpango mzima mama yangu. Mmoja anakaa pande hizi, mmoja pande hizi. Unakula bata. Sasa nije tena hapa nisisikie maagizo kumpa bwana yako, au nije tena nikukute aliyo nimepigwa, kazi itakukuta.
Watu wengine kule nani tu. Yaani kama nimepangisha mimi anachonifuatafuata. Yeye baada ya kumkusanya yeye huyo na yeye mimi ananipotezea tu wakati wangu.
Yote bule, ona na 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 na, ona yote bule. So zangu na mda bado napambana na nipate bado, ili maisha yaende, ona na familia na iso na na yote bule, ona na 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 na, ona yote bule. Kijijini maisha yalikuwa magumu, ilibidi nitoke nifike kwa mjini yeah. Nikiamini labda kesho ni yangu mimi ah.
Habari? Asante. Hizi ndizi bei gani?
Hapa 3,200, huku juu moja mia.
Aha, okay, 3,200 basi. Ngoja nichukue hizi hapa. Ndizi za wapi hizi? Njombe au Makambako?
Ah, hizo za Lilondo.
Za Lilondo. Nashukuru basi.
Ah, chenji yako.
Ah, sawa sawa, haina shida. Zinakuwaga tamu sana hizi. Asante.
Ah, asante na wewe.
Napambana na nipate bado, ili maisha yaende, onana familia na isonge, ona na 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 na.
Wewe Ino. Ino. Innocent. Ino.
Mi amor, come down, ni mwenzako kupelo. Sende mbali, oh, sende mbali, oh. Sende mbali, oh. Yani mapenzi hata kama ni kamari, baby ruksa unipune. Kama mapenzi maujanja, baby ruksa unichune. Utakavyo kwa uzuri wa
Vipi bwana, mbona katika hali hiyo?
Blaza wewe.
Eh.
Blaza. Maisha.
Afu uko pekupeku umechafuka, tatizo nini?
Blaza, shemeji yako mimi ananichanganya mno.
Unaweza ukanipa story labda kiufupi?
Blaza, hapa sio mahali sahihi sana pa kuzungumzia hili.
Ah, kuwa na amani bwana. Eh? Yaani nilipokuwepo mimi pana amani kabisa. Kuwa huru. Wewe niambie.
Blaza, shemeji yako.
Shemeji yangu? Shemeji yangu kafanya nini tena? Nini? Shemeji yangu huyo ambaye unakaa naye wewe?
Huyo huyo shemeji yo.
Kakufanya nini shemeji yangu?
Mara ya kwanza nimekuta samaki wakati mimi naacha shilingi 2,000. Tena umeungwa vizuri kabisa. Mara ya pili, blaza, huwezi kuamini, nimekuta vyupi, tena vyupi vinne, tena vyupi vile ni vipya. Hii inaashiria kwamba yeye anaenda kushenyentwa. Mwanamke atakuja kuniua huyu.
Enosi.
Atakuja kuniua
We.
Mimi baada ya kumuuliza hapa na pale, kanizukia na kaja juu. Mwenye chumba cha hapa kile jirani yule.
Namjua.
Na kanimuuliza bwana hivi ananiambiaje? Ha. Ameenda kushenyentwa wanaume wengine. Mimi nikapanda jazba.
Umeona? Nikaona usinitanie. Saka saka na wewe. Saka saka na wewe. Saka saka na wewe na hali ya maisha kama unavyoijua hii. Eh bwana, si nimemkuta pale nyumbani apuliza puliza kamoto kidogo jiko si nini? Nimemkanda. Piga vibaya mno. Piga vibaya mno. Amechomoka, amekimbia.
Ha?
Nimetoka zangu nimekaa zangu huko to. Kwa hiyo hali halisi.
Hebu sasa rafiki yangu. Kitendo tu ulichotumia cha kumpiga mke wako, hilo ni kosa kubwa. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri.
Namfunza. Hapo usipendelee kabisa, namfunza.
Mwanamke apigwi kaka. Nisikilize, nisikilize kwanza. Kitendo ulichotumia kumpiga mke wako, hilo ni kosa. Alafu kuna sababu za kugombana na mke wako. Sio sababu ya kukuta mkeo kapika samaki mkapakua vizuri, au umemkuta mke wako kaongeza chupi kingine.
Kanunua nani?
Wanawake wanajiongeza wale baba.
Wanajiongeza vipi baba? Mimi namwachia 2000, anajiongeza vipi wewe? Ameenda kushenyentwa. Wewe ameenda kupasuliwa.
Sio kushenyentwa.
Wewe bwana, huyu bwana huyu.
Yaani hela hizo hizo ambazo unaacha wewe. Kama unaacha 2000 mwenzako anagawa pale shilingi 500 anaficha. Kesho na kesho kutwa unapokwama anakichukua kile alichokificha anakiongeza pale ili aweze kupata mlo uliotimia. Nisikilize kwa umakini. Sikiliza rafiki yangu. Kitendo unachofanya mimi sijapendezwa nacho. Ninachokushauri na ninachokuomba ukiwa kama rafiki yangu, mimi naomba rudi nyumbani. Kamuombe msamaha mke wako.
Mwanamke mimi namuomba msamaha mimi mwanamke. Yeye anapiga chini kabisa, naomba mwanamke naomba nisamehe.
Nisikilize bwana.
Kimkuwa kimerudi mwanamke. Mimi mwanamke kabisa namwambia naomba nisamehe mwanamke.
Nisikilize kwanza ushauri. Nisikilize kwanza rafiki yangu. Mimi na wewe tumetoka mbali. Cha kwanza ninachokushauri, kamuombe msamaha. Ukishafanya hivyo, cha pili, tafuta hela. Saizi pesa ndo kila kitu. Sijui unanielewa? Umeniona mimi rafiki yako jinsi nilivyo? Umeniona hivi nilivyopendeza? Hiyo yote sababu ya pesa. Yaani kama huna pesa utateseka sana.
Bwana blaza hapa nimetulia.
Na pesa siku zote haipatikaniki kwa njia ambayo unaitaka wewe.
Hapo hatari.
Na ili uwe na heshima rafiki yangu lazima uwe na pesa. Umeniona mimi rafiki yako nilivyo?
Ndio.
Umeniona eh?
Ndio.
Sasa mimi kuwepo mpaka kufikia hapa nilipokuwepo, kuna mtu kaniwezesha. Kuna mganga yupo. Mimi na imani wewe ukienda kule utabadilika na utakuwa kama mimi.
Mganga?
We. Anaitwa Tovana.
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 Kwa mimi niende kwenda kwa maisha yangu mazuri.
Yaani hata sasa hivi ukisema uende kule, maisha yako yanabadilika.
Sasa ana masheti lama magumu magumu na nini wala nini.
Wewe nenda afu utaniambia. Yule hana masharti kabisa. Wewe nenda. Afu utaniambia. Ushauri wangu mimi ufanyie kazi. Sasa rafiki yangu, mimi sina cha kuongea. Nadhani umenisikia. Hebu jaribu kuufanyia kazi ushauri wangu, alafu niambie.
Sasa mimi naenda hata sasa hivi kwa maisha yananiita
Chukua kwanza hiyo. Chukua kwanza hiyo kula, kula hiyo. Bado hujaacha tu. Mambo yako toka kipindi bado tu.
mwanangu.
Sikiliza sasa, ushauri wangu ufanyie kazi.
Naam.
Mimi naamini kama utaufanyia kazi utakuja kunishukuru.
Sawa.
Mimi naenda. Tuwasiliane.
Kijijini maisha yalikuwa magumu, ilibidi nitoke nifike kwa mujini yeah. Yote bule, ona na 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 na, ona yote bule.
Mke wangu, mimi najua kabisa nimekukosea. Mimi ndo mkosefu mke wangu. Nimekupiga mke wangu pasipo na makosa maalum. Tafadhali naomba unisamehe. Najua una huzuni sana na umeumia sana kwa kukupiga mke wangu. Nimekupiga mke wangu kwa ajili ya wivu tu mke wangu. Nakupenda. Hakuna binadamu yoyote asiyokuwa na makosa. Jua mke wangu, mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Mimi mwanaume naumia, nina wivu na kupenda mke wangu. Ndio maana nimeyafanya haya yote mke wangu, sio kwa ajili ya mimi, hapana, ni wivu tu mke wangu. Naomba nisamehe mke wangu. Mimi sio malaika kusema nisikosee mke wangu. Utanishika nani mkono mimi pasipo kunishika wewe mke wangu na kuniongoza? Tazama, nimehangaika huko, nimehangaika mpaka saizi hapa sijakula kitu chochote.
Kumpenda mtu ndo kumpiga au wivu ndo umesababisha vyote hivi, kunifanyia hivyo vyote? Uliwahi kusikia wapi mtu upendo unapigwa? Hivi maneno tu ya kuambiwa tu, sijui mke wako katoka hapa kaenda sijui sehemu gani, sijui sehemu gani, wewe tayari umechukua nini jukumu la kunipiga tena mbele za watu kabisa hadharani. Afadhali hata ungenipiga ndani, ningesema hapa afadhali, lakini nje kabisa hadharani wewe unanipiga, afu saa hizi unasema samahani. Ah,
Mke wangu, ukimwona mwanaume anafanikiwa basi ujue mwanamke yuko nyuma yake, na ukimwona mwanamke amefanikiwa ujue mwanaume naye yuko nyuma yake pia. Aya, mimi mke wangu ndio wewe, tumetoka mbali mimi na wewe. Tafadhali nakuomba
nimekusamehe. Nenda tu kale chakula, mambo mengine yaendelee.
eh?
Nimeshakusamehe.
Mama, umenisamehe kweli?
Ila ukirudia, hey, baba, hapo vilago vinanibidi niende nyumbani kwangu.
Yaani mpaka najisikia aibu.
Nenda kale chakula.
Kweli mama watoto, najisikia aibu mimi.
Hey.
Mwenzako nasikia la pale nikiwa na wewe, so please usije kwenda mbali, mimi utafanya nilewe. Na kama mapenzi hangover, nahisi kwako mmelewa mie, nikupeleke kwetu kwa mjomba, ulivyo mzuri akanisifie kwa uzuri wako mama, mwingine sijaona. Umenichanganya.
Yote bule, ona na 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 na, ona yote bule.
Ndio hivyo mzee wangu, mimi imeniuma tena, imeniuma sana mzee wangu, hizi dharau.
Umekosea kijana wangu. Maisha sasa hivi mwanamke hapigwi. Kijana wangu anapigwaje? Umeona sijui nguo za ndani, sijui umeona kitu gani, sangine vile vyupi, amecheza michezo, amepata hela yake, ameamua kujiongeza. Kila kitu anachokifanya mwanamke lazima ukijue, ndugu yangu, bwana mdogo. Hawa wana siri nyingi. Unaona, sisi miaka yetu tulikuwa tunaishi zamani, tulikuwa tunaishi katika maisha ya uvumilivu. Wewe unafikiri mwanamke mwenye akili kitu cha alama anaweza kukuletea nyumbani? Toka enzi ya kipindi hicho, toka enzi ya Mwalimu, tulikuwa tunaishi maisha ya uvumilivu. Mwanamke alikuwa hapigwi. Kumpiga mkeo pasipo uhakika wala ushahidi kamili. Una uhakika gani vile vitu vimetoka wapi? Au zile nguo za ndani zimetoka wapi? Una ushahidi gani? Una ushahidi gani wewe kijana wangu? Sisi wa zamani tulikuwa tuishi maisha kama hayo. Mwanamke alikuwa hapigwi na tunambembeleza. Unasafiri miezi 6, miezi mingapi, siku ngapi, unamkuta mwanamke saa nyingine ameingiliwa hata mimba ya mwezi mmoja. Anazaliwa mtoto, mashangazi zake, mabibi zake wanasema kwamba huyu mtoto amefanana na babu yake,
Shoga yangu, mbona kujinamia hivyo vipi?
Unajua leo Baba James kanichalaza. Unajua nimecheza vipondo mpaka mwili wote yani hapa kwenye nyanya na unaniuma baba.
Kisa nini sasa?
Kuna sababu zingine, sababu ni zile zile tu, yale yale ya siku zote. Waliotoka huko nakwambia, kafika kanizibua balaa. Sijui ulitoka wewe, sijui ulienda wapi, sijui ulifanya nini. Kabla sijakaa vizuri, pondo. Unajua kipondo? Hey, hapa mwili wote yani kwenye
Shoga yangu, nimekwambia toka mwanzo wewe sio mwanaume.
kumbe amepita mtu mwingine, lakini unamlea yule mtoto kama wa kwako. Sasa leo nyumba yako inashikiwa na majirani, wapangaji ndio wamebeba maisha yako. Mtongoza mke wako, jirani hajui, Wamekuja tu wamemkuta nyumbani, kama chakula kilichopikwa kimeandaliwa. Leo jirani huyo anakuja chokochoko, anakuja kukupa wewe maneno ya umbea, unakuja unampiga mke wako. Ulimuona, ulimshika, ulimshuhudia? Kwani mwanamke hawezi kupewa kitu? Wewe huwezi kupewa kitu? Au akampa mwanamke mwenzake? Wewe mwanaume mwenzako hawezi kukupa kitu? Mimi nimekukuta mzee wako sehemu, nimekupa shilingi 5,000, wewe si unachukua 5,000? Mwanamke anaweza kukuulizia kwamba 5,000 amekupa nani au umeongwa? Unakuja unampiga mke wako, mwenzake anawekewa maji ya kuoga, wewe unakaa saizi unateseka. Sasa unaenda unampiga mkeo, umepata faida gani? Kwa hiyo ndio mwalimu ushageuka Tyson. Mwanamke wako si mama yako. Mtu anakupikia chakula, anakuwekea maji ya kuoga, si mama yako, unaenda unampiga. Utafanyaje ndugu yangu, kijana wangu, utafanyaje? Unampiga mwanamke bila kosa, unashika mambo ya majirani. Jirani atakusaidia nini? Ulipomchukua yule mwanamke, jirani alikuwepo? Hiyo tarehe uliomtongoza huyo mke wako kumtaka mpaka kaja nyumbani kwako, jirani anayajua? Jirani sasa amekuja kuona tu chakula kimepikwa kimeandaliwa pale. Kijana wangu, unakwenda hapo. Vijana wa siku hizi mbona mnakuwa hivyo? Unavuta bangi, unakunywa pombe.
Mimi sinywi nani, sivuti bangi wala sinywi pombe.
Sasa kwa nini ungehakikisha, uyahakikishe alafu uyaamini ndio ufanye vile. Sasa anaopiga mwanamke karne ni nani? Eh? Eti anaopiga mwanamke sasa hivi ni nani? Unaona? Nyinyi si ndio mnapekua pekua simu za wanawake, nyinyi mnaangalia imeingia ya nani, message ya nani, sijui nani. Si ndio watu kama nyinyi? Eti si ndio watu kama nyinyi? Sasa wewe unakuja unampiga mke wako eti kwa sababu umeona vyupi, sijui umeona nini. Je, ungekuta mwanamume kalala ndani, si ndio ungeua? Eti si ungeua kijana wangu? Sasa unampiga mke wako eti wapangaji wanakuzengua. Mpangaji analipa kodi yake na wewe unalipa kodi yako. Leo maisha yako yanashikiliwa na mpangaji.
No, nani mimi naona mzee wangu hii ni dharau. Umeona? Mzee wangu haiwezekani. Au kwa ajili ya umaskini wangu.
Sio dharau, sio hakuna.
Kwa hiyo shoga, mpaka mume anakupiga. Kwa hiyo unamwangalia tu.
Unajua mwanaume hata kama kwa mwanaume mdogo mwembamba alikuwa na nguvu mwanaume, utabishana na mwanamke.
Ila shoga yangu una uburi wewe. Mama akajitokeza mwanaume anasema anakuhitaji, anataka kuoa wewe. Sio kusema ni yake kuchezee, akutolee barua, mahali, kila kitu, akuchukue muishi wote.
Mwanamke anajielewa, na kama angekuwa maisha magumu angetoka. Kwa nini akung'ang'ania wewe akae na wewe? Na wewe una maisha magumu. Unaenda kumpiga mkeo, unategemea nini unapompiga mkeo? Kwa hiyo sasa hivi mwanamke hata akichukua kitu huko ataogopa hata kukileta nyumbani. Wewe sasa hivi umeshageuka simba pale. Utaenda jela, utaozea na wenzako utakaowahisi usiowahisi watakuja wataoa.
Ah, sawa mzee wangu.
Kama upo tayari lakini.
Nitakuwa tayari wakati mimi ni mke wa mtu. Haya, naanzaje? Natokaje mpaka niende tena kwa mwanaume mwingine?
Shoga, cha kufanya ukijua. Sasa wewe shoga, mwanaume anakupiga wewe huyo mwanaume.
Natokaje?
Yaani ingekuwa kama kwa mimi shoga yangu, vilago ningeshafunganisha muda, ningeondoka, ningesema ningeenda kulala kwa huyo mwanaume. Ningehamia mazima.
Nipite kwenye talaka sasa kumuomba huko. Na yule ni wa ndoa.
Shoga, talaka sasa hivi sio mpaka mwanaume sharti mwanaume andike talaka. Sasa hivi hata mwanamke talaka sheria ipo, mwanamke kuandika talaka kumpa bwana. Na ukisubiri ukisema eti nikae nisubirishe bwana anipe talaka, bwana talaka hakupi. Uamuzi unaotoa mwenyewe, kuandika talaka kumpa bwana wako. Ingawa kama ndio mimi feti mimi mapema baba mama ningeandika talaka kumpa mume wangu ningeenda kuishi.
Hivyo vitu vinawezekana?
Saizi ruksa, so kusema eti bwana, saizi hata mwanamke yakimuuma talaka hii tayari baba, kila mtu angalie ustaarabu wake. Mara nyingi wenye bahati huwa baitiki, hii bahati. Na hela zinatema shoga. Chelewa mjini hapa lakini. Yaani ingekuwa kama mimi ndo shoga yangu ndo mimi, fursa hiyo mapema ningechangamkia.
This track, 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 mixed by Ray, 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 Ray.
Yote bule, ona na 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 na, ona yote bule.
Amazing J.
Nikiwa na wewe, so please usije kwenda mbali, mimi utafanya nilewe. Na kama mapenzi hangover, nahisi kwako mmelewa mie, nikupeleke kwetu kwa mjomba, ulivyo mzuri akanisifie kwa uzuri wako mama, mwingine sijaona, umenichanganya sana, mwingine sijaona, kwa uzuri wako mama, mwingine sijaona, umenichanganya sana, mwingine sijaona, nabaki na rarama, yani nashindwa sema, jinsi ulivyonikusanya mama, hadi nashindwa hema, nabaki na rarama, yani nashindwa sema, jinsi ulivyonikusanya mama, hadi nashindwa hema. Mi amor, mi amor, come, come down, ni mwenzako kupe love. Sende mbali, oh, sende mbali, oh. Yani mapenzi, hata kama ni kamari, baby ruksa unipune. Kama mapenzi maujanja, baby ruksa unichune. Kwa uzuri wako mama, mwingine sijaona, umenichanganya sana, mwingine sijaona. Kwa uzuri wako mama, mwingine sijaona, umenichanganya sana, mwingine sijaona, nabaki na rarama, yani nashindwa sema, jinsi ulivyonikusanya mama, hadi nashindwa hema, nabaki na rarama, yani nashindwa sema, jinsi ulivyonikusanya